Mara nyingi semina hii Dada Given Mashishanga kuipangia muda maalum inakuwa ni ngumu kutokana na kwamba hiki kitu cha kisonde ni maono mapya ambayo Mungu amenipa, na ndiyo mara ya kwanza yanafika duniani na ndiyo mara ya kwanza yanafundishwa. Kwa hiyo unakuta kila siku ninavyoamka Mungu ananionyesha eneo jipya la hili jambo, ananionyesha kitu kipya jinsi kinavyofanyika, ananionyesha njia mpya, ananionyesha watu jinsi wanavyofanyiwa, ananionyesha kwenye ibada nani ana hiki, nani ana hiki, nani ana hiki, na jinsi ya kuweza kufunguliwa huyo mtu na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo imekuwa ikiniwia ngumu kupanga ni wiki moja au wiki mbili, kwa sababu kadiri siku zinavyokwenda muda unachukuliwa na kumfungua mtu mmoja mmoja, lakini pia muda mwingi unachukuliwa na kufungua watu wote katika ibada, kama jinsi unavyoona katika ibada watu wanavyofunguliwa. Lakini pia unaweza ukaona kwamba hapa tunamfungua huyu kama unavyomuona huyu, tumechukua muda gani kumfungua, lakini pia unaona huyu hapa tunamchukua muda gani kumfungua. Kwa hiyo unapohama sasa, kwa mfano unaona hapa sasa nawafungua hawa wote, napita sasa wanafunguliwa na Roho Mtakatifu, wanafunguliwa na Roho Mtakatifu. Sasa unaweza kuta kwa siku hiyo unapofanya hilo, bado kuna vitu ambavyo sasa unahitaji uwafundishe watu waweze kuvijua, waweze kujua jinsi ya kusimama kama wao, waweze kujua jinsi ya kujiombea. Kwa hiyo nadhani ni wakati tu, na sijajua kama itachukua mwezi mzima au itachukua miezi miwili. Na nakumbuka ile semina ya kwanza ya Kitange iliweza kuchukua takriban miezi mitatu, ikawa bado inakwenda, na hata hivyo bado sijamaliza. Nadhani ulishawahi kwenda hospitali ukakuta mgonjwa aliyekuwa anatibiwa amechomwa sindano labda kwenye mkono. Baada ya kuchomwa sindano pale wakaacha bomba kwa ajili kumuingizia tena lile bomba ili dawa iweze kuingia ndani ya mwili wake. Sasa kisonde ni alama ambayo inawekwa na wakuu wa madhabahu ya kuzimu kwenye kifua cha binadamu, ambapo wanamwekea alama katikati ya chembe ya moyo, ambayo alama ile inatumika kama bomba la watu wa kuzimu kwa ajili ya kuweza kupanda kitu chochote, kuweka ugonjwa wa aina yoyote, kuweka laana ya aina yoyote, kuweka kitu chochote kile ambacho kinaweza kuharibu maisha ya mtu, kinaweza kumuua, kinaweza kumfanya kuwa kichaa, kinaweza kuharibu karama yake, kinaweza kutengeneza migogoro, kinaweza kufanya mafarakano makubwa, kinaweza kumpa mtu hasira akaua mtu. Kwa hiyo kisonde ni alama ambayo inawekwa katikati ya kifua cha mtu katika eneo hile hapa, ikiwa na lengo la wachawi kuweza kumuingizia mtu jambo lolote lile, ama maradhi au kitu kibaya, au kuchukua kile alicho nacho yule mtu, na kwa ajili ya kuathiri maisha yake au kumuua kabisa. Kinafanya kazi. Lakini pia kuna unabii ambao Roho wa Mungu alinifunulia mwaka 2020 na 2021 kwamba mwaka huu wa 2022 kwenda mpaka 2023 watu wengi sana watajiua na watu watauana. Hii ni kwa sababu mtu aliyejiua ile kamba yake inahitajika na ni kama dhahabu kwa ajili ya kutumika kwenye masuala ya kuzimu. Kwa mfano, mtu aliyejiua kamba yake ile aliyotumia kujinyonga, au kama ni kanga au nguo, ukipata kile kitambaa, mkuu wa kuzimu akipata kile kitambaa akaenda kuwapa watu ambao ni wafanyabiashara au kumlogea mtu mwingine, yani ni kitu ambacho kinatumika, kina thamani kubwa. Lakini pia mtu anayeuawa na mtu mwingine, ile damu iliyomwagika pale, wakuu wa kuzimu wakihitaji, inakuwa ni damu ambayo ni very precious, ni so special. Kwa vitu hivi vinafanyika, si kwamba watu hawa wanahitaji kufanya hivyo. Kwa hiyo inawakuta mpaka wanafanya lile jambo hata wao wenyewe yani anajikuta tu kafanya. Mwingine anaweza kama ameua, kwambia nimejikuta tu nimeua. Mwingine anakuambia nimeshikwa tu na hasira nikajikuta nimeua. Mwingine anakuambia nilitamani nipate kitu fulani kutoka kwake nikaona bora nimuue. Kwa hiyo ni mpango wa watu wa kuzimu kwa ajili ya kupata vitendea kazi kupitia kwa wale waliojinyonga, lakini pia ni mpango wa watu wa kuzimu kwa ajili ya kupata damu kwa wale ambao wanauliwa. Lakini pia Kile kinyesi au ile haja ndogo ni vitu ambavyo vinachukuliwa muda huo kwa kutumia majini, vinachukuliwa muda huo instantly. Kwa hiyo unapoona idadi ya watu wanaojinyonga na wale wanaouliwa inaongezeka, ujue kabisa kwamba sio makusudio yao. Ni kama vile unavyoweza kuona mtu mwingine amepandiwa kansa lakini hana kansa, mwingine amepandiwa HIV lakini in reality katika uhalisia hana HIV, mwingine amepandiwa ugonjwa wa moyo lakini ukienda ndani ukiangalia katika ulimwengu wa roho kutoa ugonjwa wake wa moyo, yule mtu moyo wake hauumi, lakini watamuua na ataamini kabisa kwamba anaumwa moyo. Kwa hiyo vile vitu vinahitajika katika kutekeleza majukumu mengi sana. Kwa mfano, mkojo ambao unamtoka mtu yule anayekata roho unaweza ukatumika kumuua mtu kwa kumtengenezea kitu ambacho au ugonjwa ambao ukiingia ndani ya mwili wa yule mtu hawezi akakaa ndani ya masaa 24. Ndio maana unaweza ukaona mtu mwingine akaumwa tumbo mpaka utumbo ukapasuka, mwingine akaumwa kichwa mpaka mishipa ndani ikapasuka, mwingine akapata stroke ya moja kwa moja mpaka muda huo huo damu ikakimbilia kwenye ubongo na mtu akafa. Ni yale maji ya ule mkojo wa mtu ambaye amekufa kwa kujinyonga, kwa sababu yale yanatoka, yani jinsi ambavyo wanakwenda kunena. Yani huwa Mungu akinifunulia huwa nikiangalia hata mimi mwenyewe binafsi huwa ninaogopa jinsi ambavyo wenzetu walivyo na sayansi kubwa. Sasa kwa nini duniani tunapigwa na kwa nini duniani tunazidiwa? Tunaamini katika sayansi ya kawaida, hatujui kwamba au tunashindwa kuelewa kwamba wenzetu wana sayansi ambayo ni kubwa zaidi. Kwa sababu kama ni kutengeneza ndege, sisi tumetengeneza ndege wakati wao wameshatengeneza ndege yao ambao ni ungo. Sisi tumetengeneza simu wakati wao wameshatengeneza simu toka zamani, ambao anaweza akakuita wewe uko hapa Dar es Salaam, yeye yupo Kigoma, na ukasikia ukaitika na ukaondoka hapo ukaenda. Lakini leo mwanadamu wa kawaida hana uwezo wa kuniita akiwa yuko Mbeya, mimi nikaondoka hapa bila gari nikaenda. Lakini mchawi anaweza akakuita uko hapa, ukatoka hapo ukaenda kule Kigoma, akakufanyia jambo na akarudi. Kwa hiyo watu sio tu kwamba kuwaogopa, ni watu ambao tunahitaji kuwa nao makini sana, kuomba sana, kuwa na uwepo wa Mungu kila wakati, kumsihi Mungu atupe neema ya kushindana na nguvu yao kwa ushirikiano, kwa jamii ambayo imetulia. Sasa tumeshindana sisi, makanisa kwa makanisa yanashindana, madhehebu kwa madhehebu yanashindana, mke na mume ndani hawaelewani, baba na watoto ndani hawaelewani, hamna maombi aina yoyote ile, ukoo kwa ukoo wanalogana, taifa kwa taifa wanapigana, chama kwa chama hawaelewani. Kwa hiyo mnajikuta kwamba mnaweka nafasi kubwa ya adui kuingia pamoja na kuweza kufanya kile anachokitaka, kwa sababu sayansi ya mchawi iko juu zaidi kuliko sayansi ya binadamu wa sasa. Ndio maana mchawi anamuua profesa, lakini profesa hana uwezo wa kumuua mchawi. Profesa anajenga jengo zuri la gorofa, analala ndani ya gorofa, lakini mchawi anakwenda anamtoa kule gorofani, anaenda anamlaza makaburini. Sasa unaweza ukajiuliza, kati ya mchawi na profesa ni nani aliye na sayansi kubwa sana? Mchawi amesoma, analipwa mshahara, lakini mchawi nani? Profesa amesoma, analipwa mshahara mzuri kabisa, lakini mchawi anamwekea profesa ugonjwa, pesa yote ambayo profesa amelipwa au msomi amelipwa anakwenda kuitumia hospitalini kwa ajili ya matibabu. Mchawi anaishi kwenye kijumba kidogo, lakini aliyesoma au mtu wa kawaida aliyejenga nyumba nzuri, mchawi anamtengenezea magonjwa, badala ya kulala ndani ya ile nyumba anakwenda kulala hospitalini. Kwa unaweza ukaona kwamba wenzetu hawa kwa sababu nawaita wenzetu kwa sababu ni watu ambao waliumbwa na Mungu vizuri kwa sura na mfano wa Mungu, lakini ile roho iliyomo ndani mwao na yule shetani waliye naye ana sayansi ambayo tusipokuwa nayo makini inaweza siku moja ikaisumbua sana dunia. Kisonde na kitange ni vitu ambavyo vimewekwa katika mwili wa mwanadamu na vinaonekana, ila huwezi kuviona kama una nguvu ya Mungu. Katika haya mamia ya watu waliofika hapa ni watu 7 tu ambao hawana kisonde, wengine wote wana kisonde na wote wana kitangi. Na hivyo vinamfanya mtu awe na maradhi, mtu awe maskini, mtu awe na migogoro, mtu asipande cheo, mtu apate mshahara, mshahara anachofanyia ieleweki. Vinatengeneza mpaka mtu mwingine kama ni mtoto wa kike anaweza akawa na tabia mbaya, anatengeneza roho za ushoga. Kila mazagazaga unayoona hapa duniani yanatengenezwa kwa nguvu na mamlaka ya kuzimu. Kinaondoka kwa kutumia nguvu za Mungu, lakini kwanza lazima ukione na kukijua na kukitambua, lakini pia na kujua nguvu ya yule aliyekitengeneza, alikitengeneza kwa lengo gani, na utumie nguvu gani za Mungu kuweza kukiondoa.
Kuna mengi yamekupita, kuna mengi yamepita, kuna mengi yamekuumiza, kuna mengi unayatarajia, lakini kuna vitu ambavyo vimezuia. Kuna mahala umefika, lakini unahitaji utoke mahala pale uende mahala pengine zaidi. Lakini ninaposema na aliponiagiza Mungu niwaambie watu wakubali kuanza upya, ni kwamba kuna mambo ambayo watu wamefanya yamewaumiza, na kutokana na yale hawawezi tena kwenda mbele. Kwa hiyo wanahitaji kupata nguvu mpya, kupata mafunuo mapya. Lakini sasa ni vigumu mtu kusonga mbele kama ile hali iliyokuwa inamzuia kwenda mbele bado imo ndani mwake. Ni vigumu mtu kufanikiwa kama kilichokuwa kinamzuia kufanikiwa hakijatoka. Ni vigumu mtu kupona kama nguvu iliyokuwa inamfanya anaumwa bado haijatoka. Ni vigumu mtu kupata akili darasani kama kilichomuondolea mtoto akili darasani bado hakijatoka. Unaweza kujikuta mwalimu akafundisha sana, mzazi ukapiga sana, lakini bado akafeli. Kwa hiyo kubali kuanza upya ilikuwa ni nafasi ambayo Roho Mtakatifu ametupa ya kutufunulia mambo mapya ambayo kutokana na hayo nguvu na uweza na mamlaka atakavyokuwa amevishusha vitakuja kufanya kitu kipya na jambo jipya na kuweka nguvu na mamlaka na maarifa mapya kwa mtu, ambavyo sasa hivyo kwa pamoja vitamwezesha huyu mtu kuweza kutoka hapa alipo kwenda mahala pengine. Maana yake ni kwamba amepata kitu kipya kinamsaidia yeye kuanza kufanya mambo mapya na aende katika hali nyingine ambayo ni ya juu zaidi. Kwa hiyo hatarudi nyuma tena. Kwa kukubali kuanza upya ni kukubali kuumia, kulia mara ya mwisho, lakini pia kuhuzunika mara ya mwisho. Ili sasa ukubaliane na nguvu mpya ya Mungu ambaye inakuja kwako, neema mpya ambaye inakuja kwako, na pale yale yaliyokuwa yanakuumiza yatakapo kuwa yamefunuliwa na sasa umeyajua, basi usiendelee kuhuzunika. Kubali kwamba nimecheleweshwa, sasa niko huru, nasonga mbele. Hiki kinadili na mtu toka ngali tumboni mwa mama yake. Kuna mtu unaweza ukakuta bado ni mtoto mdogo, wakishajua tu kalama alionayo wanamwekea kisonde au kitange angali akiwa tumboni mwa mama yake. Kwa hiyo kinadili kuanzia na mimba changa mpaka kwa mzee. Napenda niwashauri watu na niwape neema hii ambayo Mungu amenipa waitumie. Ni fursa, waitumie. Naamini kama kungekuwa kuna mataifa mengine ambayo wangeweza kugundua mapema wangejaa sana. Lakini mara nyingi wanasema palipo na neema huwa panakosa watu ambao wako makini. Ndio maana unaweza kumkuta baba ni tajiri sana akawa na watoto ambao hawaeleweki. Unaweza kumkuta watoto ni warahisi wa nchi lakini hata shule hawataki. Sasa kwa wakati huu ambao bado sijawa na watu wengi sana, ni wito wangu kwa Watanzania wafike katika hizi semina, wafike katika ibada, wafike katika unabii ambao unafanyika Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, waweze kuipokea hii neema. Lakini naendelea na semina katikati ya wiki kuanzia siku ya Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, ambayo nakuwa naanza saa 10 na Jumaa. Siku ya Jumapili nakuwa na ibada kuanzia asubuhi saa 2 kamili. Ibada ambayo bado Mungu anakuwa anaendelea kusema na watu kwa mambo mbalimbali. Lakini wito wangu mkubwa ni kwamba Tanzania tunadharau sana. Tanzania tunadharau sana. Na ni kwa sababu ni rahisi mtu kuamini kinachofanywa na mtu mwingine wa nje ya nchi au mzungu kuliko kinachofanywa na Mwafrika mwenzake, kwa sababu anajiuliza iweje apendelewe yeye na Mungu, kwani Mungu kamuona yeye peke yake. Kwa hiyo wakati mwingine dharau zetu zinatufanya tunaendelea kupata mafanikio kidogo au kutokufanikiwa kabisa. Lakini lazima utambue kwamba kila wakati na kila saa Mungu anatengeneza watu kwa ajili ya kusudio maalum. Asante. Mungu akubariki.